Watu wa batil siku zote wanatafuta hiyal, hila, mianya. Ni wale watu ambao kwamba wanaitakidi kwanza, kisha wanapokwama sasa ndipo wanapohangaika kutafuta dalili. Wakishakwamishwa na ahlu sunna, haramu hii, haramu, anakimbia kutafuta dalili yake huko wapi. Hawa ni watu wa batil, na hizi ni sifa zao. Anaitakidi kabla ya dalili, akibanwa ndipo anapokwenda kutafuta dalili. Kwa hiyo akikujia dalili ya kwanza ukimwambia hii sio, anaiacha, anakwenda kutafuta dalili nyingine. Kwa hiyo ni mtu kama vile mfamaji, haachi kutapatapa. Mfamaji akiona kijijani kinaelea atataka akishike, akidhani kwamba kitamnusuru. Kijijani, kijani cha mti. Ndivyo wanavyokuwa ahlul batil. Kwa hiyo hawa nao hawakuishilia hapo, wakaja na shubuhat. Wakaja na shubha. Katika shubha walizozitaja kujuzisha jambo lao hilo kwamba hakuna wasiwasi, jamani swalini kwenye misikiti yetu hii, hakuna tatizo lolote. Mbona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliswali katika msikiti huko kule Mina unaitwa Masjidu Al-Khayf. Na Masjidu Al-Khayf, msikiti ule umezikwa mule ndani, wamezikwa mule ndani manabii wa Allah 70. Kuna makaburi ya manabii 70 na Mtume kaswali katika Masjidul Khayf. Unasemaje hapo? Atakuletea hadithi para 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 imeshuka hadithi nikaipokea nani? Anakupa haya maelezo. Nini? Basi tu kutaka kuwazeveza watu. Si hilo tu, achaneni na hawa vijana, hili jambo halina gogoro wala halina tatizo kabisa, halali yafaa, mubah. Mbona pale kwenye al-Kaaba al-Musharrafa, pale kwenye al-Hijri, pale amezikwa Nabiiullah Ismail. Nasemaje hapo? Kwa hiyo ingelikuwa haifai kuswali kwenye misikiti yenye makaburi, basi msikiti wa kwanza ungeikimbiwa ni msikiti wa Makka, Baitullah al-Haram. Pale kwenye Hijri pale, ile Hijri inaitwa Hijri ya Ismail, pale amezikwa Ismail pale. Unajua Hijri? Al-Kaaba ina pembe ngapi Kaaba? 6 7. Abu Fatuma, hujui? Ina pembe 4. Kaaba ina pembe 4. Kuna sehemu ukiangalia ile Kaaba kama imezungushiwa kijiukuta fulani hivi. Si mnaona? Mnaona kwenye runinga au kwenye vitabu? Mnaona kwenye runinga au kwenye vitabu? Nani ameona kile kikuta? Nani ameona kile kikuta? Yaani ile Kaaba hii alafu na kikuta kimezungushiwa. Nani ameshakiona? Jumaa umekiona? Ulishaenda haji wewe? Ulishaenda haji? Sasa kujitetea kuna makalenda, kuna makalenda. Almuhim kile ndiyo hijri. Hijri ile ni hijri ambayo hata Mtume alikuwa anapenda kujibwaga pale na kujipumzisha. Hata alipokuja kuchukuliwa kwenda Isra na Mi'raj kachukuliwa pale hijri. Baadhi ya ilmu wanasema ile ni katika al-Kaaba, ile ni katika al-Kaaba, isipokuwa Makuraish walipoijenga Kaaba, Makuraish pia waliijenga Kaaba baada ya kutokea mwaka fulani kulitokea mafuriko makubwa ikaanguka, wakaijenga. Sasa ruzuku zao na pesa zao za halali Makuraish hazikuweza kumaliza yote ile, wakajenga ile tunayoiona, ile tunayoiona, wakabakisha ile sehemu. Wakawa na shaka na hawakupenda kutumbukiza pesa zao za haramu. Makureishi wakawa na mashaka kwamba pesa ya haramu haingii hapo. Kwa hiyo kama pesa halali imeisha, basi ishie hapo hapo. Na hii ni dalili wanaitumia baadhi ya ilmu kwamba haifai kujengwa msikiti kwa pesa za haramu, na baadhi wengine wanaonelea kwamba hakuna ubaya katika hilo, kuna khilafu.
Sasa hii sehemu hii inaitwa Hijri. Hii Hijri amezikwa Nabiullahi Ismail na wana hadithi. Si haifai kuswali katika misikiti yenye makaburi, pale kazikwa Ismail. Hivi kuna msikiti ambao ukiswali swala unapata fadhila kubwa ukiutoa msikiti huu? Hakuna. Hakuna. Swala moja katika msikiti huu wa Makka ni swala 100,000 katika msikiti wa Nasru min Allah. Yani Nasru min Allah, mkitaka nyinyi mumpate aliyeswali maghrib Makka leo hii, mna kimu mara 100,000 kimu swala. Ashhadu an la ilaha illa Allah, hayya ala salah, maswali magharibi ya pili, kimu swala tena tuswali magharibi mpaka zifike 100,000, ndio umempata aliyeswali magharibi Makka. Wana fadhila hizo shomari. Wewe baki na kibago yako, unataka kwenda Makka. Inafuata ni msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam, Masjid an-Nabawi, msikiti wa Madina. Pale swala moja ya magharib ni swala 1000, 1000. Kisha msikiti wa Palestina, Baitul Maqdis, chini yake. Tunafahamiana vizuri. Sasa hoja hiyo kwamba Ismail amezikwa pale kwenye Hijri, shubha. Shubha nyingine, mbona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazikwa ndani ya msikiti wa Madina? Pale sipana mtume pale, mbona maswali? Shubha hiyo. Kwa Masjidul Khaif, Masjid al-Haram, Masjid an-Nabawi al-Sharif. Sio hilo tu, kwenye Qur'ani Allah mwenyewe katuambia wako waliojenga misikiti kwenye makaburi. Katika suratul Kahf, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, wakasema wale wenye mabavu kuambia wenzi wao, wallahi hawa waliokufa hapa, wallah tutawajengea hapa hapa msikiti. Aya kwenye Qur'ani hiyo. Wachomoka hapa. Wasema basi kumbe masala yako hivyo, jambo liko wazi ustadhi. Wampigia simu ustadhi wako, ustadhi kuna jikhurafi hapa, ongea nalo. Kuna jisufi hapa, kuisikilize hoja zake, wewe ushakwama. Kwa almuhim, hizo ni shubuhat. Haikuswihi kwamba Ismail amezikwa katika Baitullah al-Haram, wala haikuthibiti ile hadithi kwamba mitume 70 wamezikwa katika Masjidul Khaif. Ilichokuja kwamba wameswali katika ule msikiti manabii 70, sio kuzikwa. Kadhalika wale ashabul kahfi ambao wale waghilibu wenzi wao katika mabavu na nufudh, wakasema tutawajengea hawa msikiti juu yao. Wanasema ulama hawakuwa ni waumini wale, hawakuwa ni waumini, hawakuwa ni Waislamu, na walikuwa ni watu wenye mabavu ya kiinchi na uwezo ambao hufanya lolote wanalotaka wao. Wengine wakasema jalia walikuwa Waislamu, hawakuwa Waislamu wenye kuwafuata mitume na manabii wao, kwa huwezi kulijengea hoja. Jalia walikuwa ni Waislamu wenye kuwafuata mitume na manabii wao katika hilo, bado wale ni watu wana sharia zao na sisi ni watu tuna sheria zetu. Sharia ya Muhammad aliyokuja nayo alayhi salatu wassalam sio sheria ya Isa. Sheria ya Isa si sheria ya Daud. Tufahamiana vizuri. Kwa hatuwezi kuwafuata wale kwenye sheria yao ilhali sheria yetu imekhalifu lile, tukamwacha Muhammad bin Abdullah tukalishika la watu waliotangulia kabla yake, si sawa. Kwa hiyo bado hakuna hoja. Ama kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sisi tumesoma katika hadithi kwamba Mtume alayhi salatu wassalam Alikufa chumbani kwa mke wake Aisha. Je, nyinyi mwathibitisha kwamba Aisha chumba chake kilikuwa ndani ya msikiti? Mwathibitisha kwamba chumba cha Aisha kilikuwa ndani ya msikiti? Kwamba Mtume ametoa salamu, huyo ameingia kwenye chumba cha Aisha, alafu huku mbele ya chumba, nyuma ya chumba, huku kuna mtu aswali tahiyatul masjid, huku kuna mtu asoma Qur'ani ubavu wa kulia. Mwathibitisha hivyo? Au mwathibitisha kwamba chumba cha Aisha kipo katika nyumba ya Aisha, nyumba ya Aisha ni jirani na msikiti wa Mtume? Yaani kama nyumba ya jirani yetu hapa Baba Muhammad, ni nyumba iko jirani na msikiti. Kwa hiyo kuambiwa ile nyumba iko jirani na msikiti, unaweza kusema ile nyumba iko ndani ya msikiti? Ha, Ali, utasema hayo? La, huwezi kuyasema hayo. Na ndio maana katika mambo ambayo hawa mashafii wanaojiita mashafii wasiojua ushafii wanayaharibu na kumkhalifu imamu ni katika masala haya. Kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallama fi baitihi, liko nyumbani kwake. Mwelewe kwamba mitume wakifa sio kama sisi kwamba twachukuliwa, twaoshwa, twapikwa sanda, twaswaliwa, twabebwa kwenye majeneza, twapelekwa kwenye makaburi kwenda kuzikwa. Mtume akifa pale alipofia ndipo anapozikwa hapo hapo. Mzee Miraji, unaelewa maneno? Anapokufa mtume sasa yoyote yule, hapo anapokufa ndipo anapozikwa, habebwi kwenye majeneza. Kwa hiyo yeye alayhi salatu wasalam amefariki katika chumba cha mke wake Aisha. Hadithi ametaja, tuisome hii hadithi, ametaja Imam al-Bukhari nambari 4450. Aisha anasimulia kifo cha mumewe alayhi salatu wassalam. Anasemaje Aisha radhiallahu anha? Anasema inna rasulallahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hakika mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, kana yasalu fi maradhihi alladhi mata fihi, alikuwa akiulizia kipindi cha yale maradhi yake ambayo amekufa katika maradhi yale, alikuwa akiulizia aina ana ghada, aina ana ghada, zamu yangu kesho ni kwa nani? Anaulizia wake zake, zamu yangu kesho ni kwa nani? Tumeelewana vizuri hapo? Ana wake wangapi kafa? Kawacha wake wangapi kafa? 9. Kesho niko kwa nani? Wanasema yuridu yauma Aisha. Lakini ulizo lake hili sio kwamba anauliza ataka kujua iko wapi, ataka ile siku ya Aisha ambiwe kesho ni kwa Aisha, ndo roho yake itatulia. Upo hapo? Yani apenda akauguzwe kwa Aisha, na ndiye mke alikuwa akimpenda mno katika wake zake mno. Khilafu ipo baina yake na Khadija, yeye na Khadija nani zaidi? Lakini kwa waliobaki, huyu ndo alikuwa bendera inapepea, Aisha. Kwa nini? Kwa jitihada yake ya ilmu. Kwa nini Aisha aliletewa picha alipotaka kuoa? Akaletewa picha na Jibril kwenye kitambara cha rangi ya kijani, tafunuliwa, umeona huyu, hadhihi zawjatuka fi dunya wal akhirah. Huyu ndiye mkeo huyu wa dunia na wa akhira, huyu umeona. Uangalieni Aisha, wanatoa mapicha, wanajuzisha mapicha na si hapa Jibril kaja na picha. Jibril amekuja na picha kwa bwana Mtume, mfanye wasema picha haramu. Itakuwaje haramu picha?
Sasa mwajua picha ile imetokamana na nini? Inakwenda kuzinduliwa wapi? Ni Konica au kitu gani? Almuhim, aina ana ghada, kesho niko wapi? Kesho niko wapi? Akiwa anaikusudia siku ya Aisha. Wake zake wakawa wameshajua, jamani, huyu ataka akauguzwe kwa Aisha. Faadhina lahu azwajuhu yakunu haythu shaa, wake zake wakamuidhinisha kwamba uwe popote upatakapo, wewe wataka ukauguzwe wapi kwani ya Rasulullah? Nipelekeni kwa Aisha. Akapelekwa kwa Aisha mpaka akafa kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Na Aisha anasema famata, akafariki bwana mtume alayhi salatu wassalam fil yawmi alladhi kana yaduru alayya fihi fi baiti, akafa katika ile ile siku ambayo zamu huniangukia mimi, siku ya zamu yangu ndiyo siku aliyokufa. Yani alipopelekwa kwa Aisha, huenda zamu ilikuwa ni ya Hafsa, siku ya pili labda ilikuwa ni ya Maimuna katika wake zake, siku ya tatu labda ilikuwa ni ya Sauda, siku ya nne ilikuwa ni ya Zainab binti Jahshi. Lakini ile siku ambayo kwamba hii yajulikana ni ya Aisha, ndiyo siku aliyofariki bwana mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo akawa anajifakharisha Aisha, alikuwa akisema mata baina haqinati wa dhaqinati, kanifia hapa bwana mtume, hapa chini ya kidevu changu, kwenye shingo yangu, hapa hapa ndipo aliponifia. Maana alikuwa amembeba mume wake mgonjwa au amemwegemeza na yeye. Anasema Aisha, kanifia hapa mtume wa Allah, na kafa siku ya zamu yangu. Fahari kwake ilikuwa radhiallahu ta'ala anha. Hakufa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipokusanya mate yetu mawili, mate yangu na mate yake. Alipokuwa mgonjwa kitandani, mara akaingia Abdurrahman mtoto wa Abubakar Siddiq, kaka yake Aisha. Huko anashika mswaki, anapiga mswaki wake kuja kumsalimia nani? Bashmega wa Rasulullah alayhi salatu wasalam. Anasema Aisha, nikamwona Mtume alayhi salatu wasalam amekodoa macho, anauangalia ule mswaki, kautazama sana ule mswaki wa Abdurrahman. Na nafahamu mapenzi ya Mtume kupenda mswaki, nafahamu mapenzi yake kupenda mswaki. Angalia, mwanamke anajua anayoyapenda mumewe. Huyu ndo mwanamke mwerevu. Mwanamke mwerevu anajua anayoyapenda mumewe. Mume wangu apenda hili, hili hapendi, hili apenda, hili hapendi. Huyo mwanamke mwerevu. Mwanamke zuzu ajiendeendea. Anasema nafahamu mapenzi yake kupenda mswaki. Nikamuuliza, akhudhuhu lak, nikuchukulie? Fa ashara bi ra'sihi an na'am, akaashiria kwa kichwa chake ndiyo, yani ishara ya kichwa kwamba ndiyo, nichukulie. Nikauchukua ule mswaki, nikakata ule upande alikuwa akiutumia Abdurrahman, nikamtafunia upande wake mpya. Utafuna, kautafuna nani? Aisha, kwa mdomo wake. Kisha nikampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapiga mswaki. Sijawahi kuona akipiga mswaki vizuri kama siku hiyo, na ndio siku ya kufa kwake alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo anasema hakufa mpaka Allah akakutanisha mate yangu kutengeneza ule mswaki na mate yake alipokuwa akipiga ule mswaki alayhi salatu wasallam. Upo hapo wewe, lala tu Abu Fatma.
Baba bado anashika mambo yake.
Tayib, kwa hiyo alipokufa kazi kwa wapi? Hadithi inatuambia hii hapa. Hadithi hii inatuambia, amesahihisha Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i katika kitabu chake Riyadul Janna fi ar-radd ala a'da'i sunna, katika kuwarad wa maadui wa sunna, kitabu hicho Riyadul Janna fi ar-radd ala a'da'i sunna, ukurasa wa 296. Hadithi ametaja Ibn Sa'ad kutoka kwa Aisha, amesema kana bil madinati hafirani, Katika mji wa Madina kulikuwa na wachimba makaburi wawili maarufu. Falamma mata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alipofariki bwana mtume alayhi salatu wasallam, qalu, masahaba wakawa wanaulizana, tumzike wapi huyu? Wapi tumzike? Faqala Abu Bakar radhiyallahu anhu, Abu Bakar akasema fil makani alladhi mata fihi, pale pale alipofia hapo hapo azikwe. Kwa hiyo hapa tumebainikiwa kwamba kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lipo chumbani, kwenye chumba cha mke wake Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na wala hakuzikwa nje, hakuzikwa nje ya nyumba yake, hakuzikwa nje alayhi salatu wassalam. Kwa nini hawakumzika nje? Walichelea kaburi lake wasije wakaja watu wakalifanya ni sehemu ya kuabudia. Na katika hilo kuna hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim, hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi marad mautihi alladhi mata fihi, alisema Mtume Allah sallallahu alayhi wasallam katika maradhi ya kifo chake. Kasemaje? Kasema laana Allahu alyahuda wan-nasara, Allah walani mayahudi na manasara, mayahudi walaniwe na manasara, aw Allah walani, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, kwani mayahudi na manasara wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu za kutekeleza ibada. Walaaniwe na Allah kwa mabaya haya wanaoyafanya. Wakaacha nyumba za ibada, misikiti, wakaenda kwenye sehemu walizozikwa manabii wao. Qalat, anasema Aisha, walaula dhalika la abrazu qabra, lau kama si maneno haya ya mtume ambayo ameyasema kipindi cha maradhi yaliyosababisha kifo chake, lau kama si haya maneno haya kuyasema, kutoa tanbihi alayhi salatu wassalam, la abrazu qabra, basi wangeliliweka wazi hadharani kaburi lake. Ghair annahu khashiya an yuttakhadha masjida au khushiya an yuttakhadha masjida, zaidi ya kwamba wao wamechelea, lau wangelifanya hivyo basi lile kaburi lake lingelifanywa ni msikiti, watu wakawa wanakuja wanaabudu, lakini likawekwa kaburi lake ndani ya chumba chake. Kuchelea nini? Wasije watu wakaja wakaabudu. Kwa maana kumbe haifai kuabudu sehemu yenye kaburi, na lau ingelikuwa yafaa basi kaburi zuri kabisa la kutekeleza ibada lingekuwa la nani? La Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Mpaka hapo tumebaini ya kwamba hakuna hoja kwa watu wanaoendekeza makaburi katika misikiti. Kwa nini? Kwa sababu kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam liko ndani ya nyumba yake, ndani ya chumba chake, ndani ya nyumba yake, na wala haliko ndani ya msikiti. Hali ya kaburi lake kuwa ndani ya chumba chake, ndani ya nyumba ya mkewe Aisha, iliendelea kuwa hivyo mpaka wakafa masahaba wote. Kipindi cha uwepo wa masahaba, sahaba na matabiina, masahaba na matabiina wamo, sahaba na matabiina. Kaburi la Mtume sallam liko ndani ya chumba cha Aisha, ndani ya nyumba ya Aisha, jirani na msikiti. Liliendelea kuwa hivyo mpaka pale walipokwisha masahaba katika mji wa Madina, wote wamekufa mwaka 88. Mwaka gani? 88 Hijria. Mtume amefariki mwaka 11 Hijria. Miaka mingapi hapo imekatika? Naam, 77.
77 ni umri mdogo, umri mdogo, umri mkubwa sana.